Usiku wa Jumatano kwenye tarehe 12 saa 7 ya usiku, nimelala ndani, nimeshtukia tu ghafla mlango wa uani umevunjwa. Nilivyoshtuka mimi, ona baada ya mlango wa uani umevunjwa, naamka, sijafanya lolote, kwanza navaa, baba ameshatoka nje, nasikia risasi nalia. Nataka nisogee niende ukumbini, yani nitoke nje kabisa, maana hapa niko ukumbini, hata ndani sijafika. Ameingia askari, anaambia hamna kutoka. Amekuja na mtu amemshika pembeni. Walivyokuja waliposema hivyo, mimi kweli sikutoka. Wakaingia ndani kwa mzee, sijui alichokifanya ni nini kwa kweli. Wameingia ndani, wametoka. Walivyotoka ananiambia tena hamna kutoka, mpo wangapi humu ndani? Nikamwambia mimi niko mimi na watoto tu nimelala. Haya basi, wewe hamna kutoka nje. Kweli wakatoka nje wao. Mimi nikasimama pale, nikaa nimekaa mlangoni pale, kuwezekana tu nikawa nachungulia hapa anachokifanya mimi sikioni. Na baba mdogo ndo analalamika maumivu makali, analia kabisa, mmeniumiza, mmenitia ulemavu wa ukubwani, sio kosa langu nini, analia kabisa. Lakini jibu nalosikia anasema, anamwambia we mzee kelele, we mzee nyamaza, ndio chukua anachomwambia kwa kweli.
Yule hata kujieleza mwenyewe ni shida, sio kumfanyia mtu jambo, hata kujieleza yeye mwenyewe ni shida. Yaani yule mtu ni mpole, si mtu mwenye matukio ya aina yoyote, na sijawahi kusikia akagombana na mtu tangu akiwa kijana mpaka sasa ni mzee.
Tukapewa taarifa kwamba bana, mzee wenu kwa hali halisi ilivyo, uwezekano wa mguu wake kubakia inaweza kawa ngumu, kwa hiyo upo uwezekano mguu ukakatwa. Kwa hiyo tukaitana kama wanafamilia na kujadiliana tunafanyeje, kuna njia nyingine mbadala, ikaonekana hapana, maana hata madaktari tukajaribu kushauriana wakasema hakuna njia nyingine isipokuwa hii, tumsaidie huyu mguu ukatwe, kwa sababu kwa hali hii kidonda uwezekano wa kupona itakuwa ngumu. Kwa hiyo cha msingi labda ukatwe, ikawa kwake inaweza ikampa nafuu ili isizidishe maradhi mengine. Kwa hiyo basi tumekubaliana hivyo, maana yake usiku wa leo tunategemea asubuhi labda madaktari watafanikiwa kumkata mguu wake, na huku tukiamini atapata nafuu kuliko vile ilivyokuwa hapo mwanzo.
Huyo jeshi la polisi limeshalisemea na tuliwaambia kwamba tukio hilo lilitokea ni kweli katika ukamataji, ambapo tulipata taarifa kutoka kwa mtuhumiwa ambaye yeye alikamatwa kuhusika katika wizi, na baada ya kukamatwa akasema kwamba alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kutekeleza wizi mwingine na wezi wenzake wako sehemu fulani. Kwa hiyo akawa ametupeleka mahali hapo, na tulivyofika kwenye ile nyumba, kama kawaida askari waenda mahali pale wakabisha hodi, wakajitambulisha kwamba wewe ni askari, mpaka huyo mzee akatoka nje. Lakini baada ya kufungua mlango hivi akachungulia, akaona ni watu wako nje huko. Sasa sio ya kuelewa au nini, lakini walijitambulisha kwamba wenyewe ni askari. Ndio akarudi ndani akachukua sururu akaja nalo, amemwelekeza mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kichwani kumtwisha. Huyu akakwepa. Baadaye askari sasa mwingine aliyekuwa ameshika silaha ndio akawa sasa huyu mzee anaelekea upande wake, akaonya kwa kupiga risasi moja juu. Mzee akustuka kurudi nyuma, ikabidi sasa ili atumie ushupavu wake alivyofundishwa kwamba usiue, bali unaweza ukapiga sehemu ambayo haitamuumiza mtu ili uweze kumkamata asilete madhara zaidi.